Ehe, mme wangu huyo anakuja. Ngoja ni flash kabisa niende. Habari za kazini mme wangu?
Ah, salama kabisa. Vipi, umeshindaje Beti?
Niko sawa mpenzi.
Amani jamani. Nakupenda sana Beti. Nakupenda zaidi ya sana.
Mimi pia.
Ehe, hebu niambie, hakuna habari yoyote mpya leo?
Ah, hakuna. Ila dada Tabu leo alinipigia simu. Akaniambia anataka kuonana na mimi, ana maongezi kidogo anataka tuongee. Sasa nikamwambia basi ngoja mme wangu akirudi nimpe hizo taarifa. Kwa hiyo ndo nakwambia sasa, sijui inakuwaje, tufanyaje, labda unishauri mme wangu.
Aha, sasa kama nataka muonane, mwambie mkutane siku za wikendi ili na mimi niwepo maeneo hayo, maana simwamini mtu yeyote katika hali yako sasa hivi.
Aha, sawa. Basi ngoja nimpigie simu sasa hivi nimjulishe.
Halo, Beti.
Dada Tabu, nataka nikupe jibu sasa kuhusiana na ile ishu ulioniambia. Ni hivi, tukutane siku ya Jumamosi. Ikiwa Jumamosi itakuwa vizuri zaidi, au unasemaje?
Aha, basi sawa, kama ni Jumamosi ni sawa. Mimi nakusikiliza wewe tu.
Sawa dada Tabu, tufanye hivyo.
Poa.
Afadhali tukutane hiyo wikendi na mme wangu awepo.
Basi siku ya Jumamosi ikafika. Nikaanza kujiandaa haraka haraka kwa ajili ya safari ya kwenda Mlimani City. Na huku njiani nikiendelea kuwasiliana na dada Tabu. Ndio tulikubaliana naye tukutane pale pale Samaki Samaki. Basi tukaanza safari. Ila hili jiji ni zuri jamani, acheni tu tuseme. Pazuri wewe. Kuna maeneo yanavutia sana.
Kweli kabisa mke wangu, na nimepanga kuna sehemu nitakupeleka, nahisi utafurahia sana.
Hebu ona kama hapa tulipo nakwambia, kila sehemu magorofa jamani.
Unapenda magorofa eh? Ndio maana niliamua nianze kujenga gorofa kule. Najua mke wangu anapenda sana gorofa.
Haha, acha utani wako bwana. Nimewasiliana na dada Tabu, nimemwambia tukutane hapo hapo Samaki Samaki.
Aha, si unahakikisha amekuelewa vizuri?
Ndiyo, naamini atakuwa ameelewa. Afadhali tumefika mwenzangu. Da.
Yep.
Ila hapa napapendeaga misosi yake tu bwana we. Hey.
Ah, wacha. Hey, yani wewe? Haya, sasa wewe nenda pale kule kwenye viti ukamsubiri. Mimi nitakuwa nazunguka zunguka tu, sitakuwa pamoja na nyinyi kwenye meza pale. Kwa hivyo ili niweze kuwapisha muweze kuongea maongezi yenu kwa uhuru. Sawa?
Ni sawa tu.
Si utakapokuwa tayari utanijulisha, au kama kuna tatizo lolote pia unijulishe, sawa?
Sawa mme wangu.
Ah, Beti mdogo wangu. Umependeza sana mdogo wangu, yaani umependeza.
Asante sana dada Tabu. Karibu tukae hapa kwenye viti kwanza, tusije tukajikuta tunaongea tukiwa wima wima hivi.
Ehe, hebu niambie dada Tabu, maana nina hamu kweli kusikia habari hizo.
Na kweli sasa ni hivi, Skola bwana amenilalamikia, amekuja kunilalamikia kwenye simu, lakini ya kwamba wewe umemchukulia mumewe, na tena ameniambia kabisa nikwambie uachane na mume wake, vinginevyo utaijua dunia ina rangi gani. Sijui unanielewa hapo? Kwanza naomba nikuulize kwanza, kwani huyo mumeo ndio mume wa Skola?
Yaani kwa ufupi ni kwamba Skola ameumia sana, yaani sana, kujua kwamba msichana wake wa kazi aliyeletewa na shoga yake ndo amemchukua mumewe. Yaani ameumia usisikie. Anaongea yule dada na unamjua alivyo na mdomo nakwambia. Kwa kweli kama tabia hii ni kweli ndio umeifanya wewe, hapana jamani, hata mimi mwenyewe sijapenda na sijategemea kama wewe unaweza ukawa malaya kiasi hicho. Yaani kabisa mimi nimekuleta hapa kwa amani kabisa, nampelekea shoga yangu apate mtu wa kumsaidia kazi, lakini matokeo yake anakuja kunilalamikia mambo kama haya. Hapana bwana, mimi sijapenda, sijapenda, nikwambie ukweli kabisa.
Dada Tabu, mimi nimetoka kwetu kijijini, simjui mwanaume. Japokuwa kwetu ni masikini, ila nimefunzwa adabu na kuogopa cha mtu. Nimefika hapa da, lengo langu lilikuwa ni kufanya kazi kwa bidii kabisa ili nisaidie familia yangu, lakini ilikuwa tofauti. Rafiki yako mwenyewe amenifundisha uhuni. Alinifundisha kuvaa mavazi ya kikahaba ili mumewe anitamani alale na mimi, ili yeye apate sababu ya kuachana naye aende Nairobi. Huko Nairobi ni kwa huyo bwana wake mwingine. Mimi yani nakusimulia kila kitu ilivyokuwa.
Ha! Ama kweli, yaani huyu Skola ni mpumbavu sana. Ha? Yaani ni mpumbavu kumbe. Ha? Sasa mumewe angekubaka je? Aisee, we subiri, mshenzi mkubwa huyu. Yaani nimemletea msichana wa kazi alafu anamtumia atembee na mumewe? Kama mumewe angekuwa mgonjwa, si na je angekuambukiza? Sasa anakuja kulialia nini hapa? Eti nimeibiwa mume wakati alimgawa yeye mwenyewe. Mpumbavu sana huyu. He? Alafu sasa yani I say Skola ametangaza vita na mimi. We niachie mimi. Ametangaza vita na mimi nakwambia. Tulia mdogo wangu, wala usijali, tulia na mumeo. Umenielewa vizuri? Ila Skola anamtafuta mganga Konki ili amrudishe Eric kwenye mikono yake. Hilo kao kilifahamu. Lakini usijali, usijali mdogo wangu, we tulia tuli. Mimi nitakuwa Bennett na Skola, nitakuwa naye karibu ili kila ninachokipanga nikijue. Umenisikia? Mimi nikikijua nitakuwa nakujulisha. Huyu asiniletee mchezo.
Basi nilimshukuru dada Tabu na tulimaliza tukaagana na dada Tabu na nikalipa bili za vinywaji. Basi tukatoka, nikampigia simu Eric, tukakutana, tukaondoka nyumbani. Njia nzima nilikuwa nawaza sana, niliogopa nilivyosikia kuwa Skola amesema anatafuta mganga Konki ili amrudishe Eric kwenye mikono yake. Hiyo sentensi kwa kweli ilinivuruga sana. Basi tulifika nyumbani, nikamkuta mwanangu.
Mbona uko kimya sana mke wangu? Unawaza nini? Ni kwema huko ulikokuwa unaongea?
Niko sawa tu Eric. Basi tulivyofika nyumbani, nikamkuta mwanangu amekula na ameshaoga. Nikampandisha juu kulala kule gorofani. Eric aliniuliza sana, kanipeleleza sana, yani mpaka nikaamua kumhadithia. Nikamhadithia kila kitu. Akaniambia tulia, kama ni uchawi basi yeye ndio kiboko wa wachawi. Nikamwambia unafanya masiara wewe Eric, unajua haya mambo ni serious. Akaniambia wewe subiri uone. Basi mimi nilichokifanya sasa, nikampigia mama yangu simu, nikamueleza kila kitu. Ikawa hivyo. Sasa mama, hivyo nilivyokueleza ndivyo hivyo. Kwa hiyo sasa unanishaurije?
Wewe mwanangu, sikiliza wala usijali. Usijali kabisa.
Mimi nikikwambiaga kitu huwa unanielewa. Sasa wewe nitumie hela kidogo niende Malawi kwa mganga. Naenda Malawi huko kwa mganga kiboko. Huyo Skola atafukuziwa mbali. Umenisikia? Si unajua hapa kwetu Mbeya ni karibu kabisa na Malawi. Kwa hiyo wewe usiogope.
Ha, mama, hapana bwana.
Beti, wewe hujui kitu, mtoto mdogo wewe. Hayo mambo huyawezi. Sasa tuachie sisi. Umenisikia wewe? Nakwambia kweli.
Ah, haya mambo mimi yananichanganya tu. Ngoja nilale zangu bwana. Mungu atanisaidia. Kama mimi ndo mkosaji, Mungu mwenyewe ndo atajua. Na kama dada Skola mwenyewe ndo amekosea, basi malipo ni hapa hapa duniani, mimi naamini. Maana na yeye dada Skola ametoka kunipigia sasa hivi tena. Anasema achana na mme wangu. Mimi nakwambia achana naye unabisha, subiri nitakuonyesha ushamba wewe. He, wewe umekuja juzi ukoko hujakuisha, leo nichukulie mume. Jamani, kosa langu ni nini mimi jamani? Vita hii mimi Beti, nitafanyaje mimi? Imeanza vita kubwa. Mwanaume nampenda na kumwacha siwezi. Lakini pia na Skola vitisho vyake pia siviwezi.
Beti, una nini tena mpenzi wangu? Yaani nakuona kabisa hauko sawa. Hauko sawa Beti, mimi nakufahamu vizuri.
Basi nilikaa pale nikatafakari sana, na mume wangu aliporudi aliniona kweli siko sawa. Nilijitahidi sana nisimwambie, maana niliona kama ananichosha tu na kama namchosha yeye pia. Basi akaninyanyua hadi bafuni tukaoga wote kama kawaida yake. Na ndio kama kawaida yake tena. Haya, basi kutoka hapo tulipomaliza tukarudi chumbani tukalala, ila sikupata usingizi kabisa. Asubuhi kulivyokucha, Mr. akaenda kazini kama kawaida. Ilifika mida ya saa 4 hivi, nikapigiwa simu na dada Tabu. Akaniambia nimwambie mme wangu asinywe juisi anayopelekewa na Skola siku hiyo. Umeona? Halo dada Tabu.
Ehe, Beti mdogo wangu. Hebu sikiliza, nimeongea na Skola sasa hivi, amenipa mipango yake anayoipanga. Hivi ninavyokwambia, mpigie mme wako simu, mwambie asije akanywa juisi atakayopelekewa na Skola. Umenielewa ninachokwambia hivyo? Hivi ninavyokwambia, Skola ameshapanga mipango, anaenda kazini kwa mme wako leo, atampelekea juisi. Sasa wewe mjulishe mme wako asiinywe ile juisi kwa sababu ameshaiweka dawa mle ndani. Umenielewa? Skola amepata mganga na amempa dawa za kuchoma na zingine ameambiwa ajitahidi amlishe Eriki. Sasa anakwenda kazini kwa Eriki mida hii hii ya lunch, anampelekea juisi. Sasa mpigie mumeo asinywe ile juisi.
Sawa dada Tabu, asante sana kwa taarifa. Ngoja nimpigie simu sasa hivi. Halo mme wangu.
Niambie mke wangu, shwari?
Sikiliza Eric, Skola anakuja hukoko kazini kwako leo na anakuletea juisi, ila usinywe, nasikia kaweka dawa ya mganga humo.
Aha, ni sawa mke wangu, lakini hata bila kuniambia, mimi siwezi kunywa juisi yoyote kutoka kwa Skola hata iweje.
Haya basi, tukaagana na mme wangu kwenye simu. Mimi nikakaa pale na tafakari.
Hii vita mimi nitaishindaje mimi Beti? Huku kimimba changu nacho kinakuwa tu. Nikashuka zangu sebuleni kuangalia TV huku nikimwambia Mungu anitetee. Basi nikaanza kutafuta channel kwenye TV. Ndipo nikakutana na mahubiri ya mtumishi mmoja hivi wa Mungu. Hey, ni maarufu sana Tanzania hii. Basi nikaanza kufuatilia mahubiri yake. Mara mama yangu naye akanibipu kwenye simu, nikaamua nimpigie simu.
Amebaki 10 na amekuja mwenye kaja huku.
Mama anavimbola.
Mnanizinguaje nyinyi?